Mimi kwa majina naitwa Eric Ochieng Were. Wengi wenye wananifahamu wananifahamu kama Matope Matope.
Ehe.
Mimi ni organizer wa vuguvugu la Marachi. Kwa Kimarachi tunaita ya kwamba OBULALA BWE SIMARACHI, VUGUVUGU BULALA BWE SIMARACHI.
Okay.
Inamaanisha umoja wa Wamarachi. Mimi ni organizer nikiongozwa na chairman wangu anaitwa Patrobas Odhiambo, ndiye chairman wa vuguvugu na members kadhaa kina Mugoma na timu yetu kina Ojo, kina Obuya, kina Godima Reba na grupu ya Marachi wote kwa jumla. Hiyo ni timu vuguvugu yenye ilianzishwa 2023 mwezi wa pili, ni kwa sababu ya kupigania mwananchi wa Busia.
Okay.
So jukumu langu ni kupigania mwananchi wa Busia. Ndio sababu tukaunda kikundi kinaitwa Vuguvugu.
Okay.
Sababu ya vuguvugu sio vita. Sababu ya vuguvugu ni kutetea haki ya mwananchi wa Busia County, sub county 7.
Okay.
So natarajia asubuhi ya leo Wakenya wote ambao wananisikiliza,
Naam.
nimekuja hapa ni kwa sababu ya kuzungumzia matatizo, shida, changamoto, ubaya na uzuri wenye mwananchi wa Busia anakumbana nayo.
Changamoto. Okay. Naam.
So far tulikuwa na election 2022.
Naam.
Wananchi wa Busia County walipiga kura wakiwa na roho ya kwamba yende kawa watafaulu kutoka hapa kufika pale kwa hivi na pale. Kwa sababu tunaelewa vizuri ya kwamba 2013, 2017, 2017, 2022 wengi wakati wa siasa, hata mimi nikiwa moja yao, 2017 tulikuwa tunasema kwamba Ojaamong atoke kwa sababu alikuwa anafanya kazi, at least tupate mwamko mpya.
Okay. Naam.
Na tulipokuwa tunapambana hivyo, tulijua kwamba mwananchi wa Busia alikuwa anafinyika mahali.
Okay.
Kama mimi ni mkandarasi, mimi ni contractor. So tulikuwa tunapigania vitu kama hiyo. Lakini ilipokuwa 2020, 2017, kura ikakuja, gavana Ojaamong akarudi, ikakuja, ikafika 2022, gavana Ojaamong akastaafu.
Naam.
Na ninatarajia wakati tulikuwa tunatafuta kura 2017, yule gavana tulikuwa tunapigania 2017 anaitwa Otuoma Ifumbukhe. Alikuwa anatupatia changamoto ya kwamba atabadilisha maisha ya mwananchi wa Busia.
Mwananchi wa kawaida yule wa chini.
Mwananchi wa kawaida yule wa chini, tunaita Wanjiku.
Okay.
Lakini mimi kwa upande wangu, 2017 ilipoisha, nikaona at least kwa njia nyingine nilikuwa nimekanyaga pabaya.
Naam. Haipo. Okay.
Kwa sababu kiongozi anaonekana.
Kiongozi anaonekana.
Kiongozi anaonekana. Ninatarajia tukiwa kwa campaign, one day tulikuwa Samia tukifanyiwa tu campaign. But Wasamia wakatupiga kwa hoteli inaitwa Tabasamu. Wakatuambia nyinyi Wamarachi ni wajinga sana.
Aja.
Nyinyi hamuelewi huyu mtu.
Hamjui, hamtambui.
Hamumtambui, hamumjui. Huyu mtu sio binadamu na mtaona.
Okay.
But tuliona kwamba ile mchakato alikuwa nayo, ile denzi alikuwa nayo, akisakata rumba, tukaona hii rumba itakuwa maendeleo. Lakini ilipofika 2018, mimi kwa upande wangu niliamua kusupport Mama Florence Mutua kama governor wa Busia. Sababu wakati alikuwa women rep alifanya vitu.
Kuna yale yalionekana.
Yale yalionekana.
Okay.
Kamsupport, ikafika 2022 vile ilifanyika kura inajulikana, nomination ikafanyika vile ilikuwa, Mama Florence Mutua akafeli.
Kweli.
So tena sikuendelea, sikukata tamaa, nikasupport Bunyasi kuwa governor wa Busia. Kwa sababu nilikuwa nakumbuka ile Wasamia alituambia tukiwa kwa campaign 2017 ya kwamba hamuelewi.
Ni nini mnacheza nacho?
Ni nini mnacheza nacho?
Waliwapa onyo.
Waliwapo onyo, na sio onyo ya salamu, onyo ya viboko.
Aya.
Haikuwa onyo ya salamu, ilikuwa onyo ya viboko na mangumi.
Wololo.
Hata chakula ilikuwa tunakula kwa hoteli inaitwa Tabasamu Funyula.
Mliachia hapo.
Tuliachia hapo, mguni ponye.
Mguu niponye.
Na imagine ni kwao.
Okay? We.
So mimi kwa upande wangu niliendelea na msimamo wangu. Ni kwa sababu hata kando na hiyo, wakati nilisupport Gavana Otuoma 2017, wakati Jubilee ilimpatia nafasi kidogo, yeye ndio niliona yeye sio kiongozi, kwa sababu wakati alipata uongozi wa Jubilee hakunipigia simu mpaka nilifika 2022.
Ndiyo akakutafuta tena wakati ambapo anataka tena ingie.
Ndiye akanitafuta wakati tena anataka.
Okay?
Nikaona kumbe hii ni fisi na imevaa ngozi ya kondoo. Kamwambia hapana, already mimi nina support Mama Florence Mutua na siwezi kusupport tena.
Wazi wazi ukamwambia.
Wazi wazi wazi.
Okay?
So wakati kura iliisha, wananchi wa Busia wengi walisherehekea sana.
Kweli.
Wakati Gavana Otuoma alishinda kura, Wamarachi walipigia Otuoma kura 35,000, ambapo Wamarachi ndio walipatiwa Otuoma uongozi kuwa gavana wa Busia.
Okay.
Wakati siasa ilikuwa inaendelea 2022, Gavana Otuoma aliahidi Wamarachi ya kwamba deputy governor sio kiketi. Deputy governor ni sawa na slay queen. Hakuna kitu yoyote itasaidia Wamarachi. Mmekuwa na Kizito, mmekuwa na Mulume, mmewasaidia nini? Wamarachi waliitikia wakaona ya kwamba kweli anawaambia ukweli.
Naam.
Kumbe Wamarachi walikuwa wanapotea. Lakini sisi wakati tulikuwa tunatembea na Bunyasi, tulikuwa tumeelewana na Bunyasi ya kwamba naye akipita kura kwa gavana wa Busia atapatia Wamarachi speaker.
Okay.
Lakini Wamarachi hawakuja wakatusikia kwa sababu Otuoma kulingana na disco yake, mienendo yake, furaha na kucheka usiku na mchana ilionyesha wananchi kwamba ni mtu wa vitendo. Lakini kumbe haikuwa hivyo. Wakati unaona crocodile machozi inatoka, unafikiria huyu crocodile ako na shida kubwa sana.
Analia, ana huzuni, ana shida, matatizo mengi.
Analia, ako na huzuni, ako na matatizo mengi sana. Utaonea crocodile huruma bila kuelewa kwamba kumbe crocodile ali machozi anacheka.
Wololo.
Vile atakutafuna na kukukula na ashibe.
Na kukufanya kitoweo.
Yes. So crocodile akilia sio kwamba anakuanga analia machozi, anakuanga amefurahi.
Anafurahi.
So ile denzi Gavana Otuoma alikuwa anacheza haikuwa denzi, alikuwa anacheza bila tatafuta wananchi wa Busia.
Naam. Okay.
Ilipofika kura iliisha, wananchi wa Marachi mahali ambapo natoka walitarajia speaker. Tulikuwa na mtoto wetu anaitwa Namada.
Ilikuwa tayari mumejadiliana hilo na lipo wazi, MOU iliandikwa.
Walikuwa sasa, kama mimi nilikuwa upande wa Bunyasi, wale ambao walikuwa wanasaidia Otuoma kampeni za 2022, majority leader anaitwa Makulu Kolumbe, grupu ya kina Redempto Yeyo, grupu ya kina Mary Oyeyo na kadhalika, na watu wengine akina Elijah Mwaro, walikuwa na kadi zingine mbili.
Naam. Okay. Naam.
Walikuwa na kadi fiche ya green walikuwa nayo chini, ya red ilikuwa kwa meza. So ulikuwa unaonyesha wananchi wa Butula ya kwamba hii ndio yenu.
Naam.
Otuoma akishinda kura, speaker ni yenu.
Hii ndio yenu.
Lakini kumbe speaker ilikuwa chini, wameiweka chini.
Wameiweka chini.
Na mimi ninakumbuka vizuri nilikuwa naambia wananchi wa Marachi kwamba speaker already mtoto wetu anaitwa Odilo ndiye amepewa, kwa sababu sasa yeye sio running mate. Baba Raila Amolo Odinga ameambia Otuoma kwa nini ataki Wateso. So Odilo ame step down, amaachia Mteso awe running mate na achukue speaker.
Okay.
Lakini kwa sababu Otuoma ile denzi yake yenye alikuwa nayo iliingia kwa wamama, iliingia kwa wazee, wakaona hapana, ile vitu mimi nasema ni kama napigia mbuzi gita.
Naam. Okay.
Wakapigia kura. Walipopigia kura, kura ilipoisha, wakati mtoto Marachi alianza kutafuta uspika, ndio sasa Wamarachi walijua kumbe hapa hii imeenda.
Wamechezwa. Unasemaje?
Hao ndio walijua hii imeenda.
Wakati sasa wanatafuta?
Wakati wanatafuta spika, ndio sasa Wamarachi walijua hii imeenda. Wamepewa pesa, mtoto Marachi alikosa hata kura moja. Ilhali kwa kampeni ilikuwa Marachi atapata nini?
Atapata uspika.
Spika. So kuanzia hapo Marachi alitoka bure. Ile kitu Marachi alipata ni kitu inaitwa majority leader.
Mara nyingi kama mimi mwanasiasa, majority leader, ukifanya na gavana ambayo ni fisi, wewe ni slayqueen. Na ukifanya na gavana ule mzuri mwenye anakuenzi, mwenye anajua majority leader ni nini, utakula na watu. Like tunaweza enda 2013. Wakati Ojaamong alikuwa governor wa Busia, majority leader anaitwa Makulu Kolumbe.
Naam.
Alikuwa na finance ya kutosha.
Okay.
Alikuwa anaandika watu kwa hali nzuri, ungekutana na yeye angekusaidia, kwa sababu Ojaamong alijua majority leader ni nini.
Ni nini?
Lakini hii yenye ilikuja, majority leader mwenye alichukuliwa saa hii, ambapo pia ni Makulu Kolumbe, yeye ni slay queen wa governor, kwa sababu nafasi zote zenye zilikuwa zile powerful, zenye alikuwa nazo 2013 mpaka 2017, alinyang'anywa.
Alichukua.
Yeah.
Gavana alichukua.
Gavana alichukua.
Okay.
So akabaki kama slay queen. Namaanisha slay queen ni mtu parking, mwenye anapaki kwa barabara usiku.
Okay.
Kungoja nani atakuja wa 200, wa 300. Yeah. So majority leader saa hii wa Busia ni slay queen.
Ni slay queen.
Anangoja apewe 10,000 na gavana wa Busia, 5,000 ya kwenda matanga. Hana kitu yoyote yenye atasaidia mwananchi wa Marachi.
Hana chochote, unasema.
Hana chochote, lazima aende apigiwe Otuoma makofi, ampatie 5,000, 10,000 ya weekend, ndio apate kutembea.
Wololo.
So, tulipofikia hapo, one day tuliendea huyo majority leader kumwambia sasa Wamarachi wamefaidika na nini? Huyo majority leader Makulu Kolumbe, na nataka Kenya mzima inisikilize vizuri.
Naam.
Busia wanisikilize vizuri.
Okay.
Ni nani alianzisha gurupu inaitwa VUGUVUGU? Watu wengi wamesema, "Oh, mara VUGUVUGU inapiga Otuoma, mara VUGUVUGU wako na njaa, oh, mara wako na madeni wanataka kulipwa." La hasha. VUGUVUGU hatukuwa na njaa. Hatukuwa tunadai.
Okay.
Kwa sababu kama tungedai, hakuna gavana, hata kama hakuwa, alikuwa na pengine 50%.
Lakini mlikuwa mnataka speaker.